Kwa nadharia, kuna aina nne tu za malezi. Ya kwanza ni wazazi wanaolazimisha utii. Hawa ni wale wanaoamrisha na kuhitaji utii bila kujali mtazamo wa mtoto. Ya pili, wazazi wanaotoa uhuru. Wana upendo lakini hawaonyeshi hali ya kuwaamrisha watoto wao. Hakuna masharti. Ya tatu, wazazi wenye mamlaka imara lakini wana upendo. Wanahimiza kujitegemea ndani ya mipaka. Ya nne ni wazazi wasiojali. Ni wale wasiojihusisha na mara nyingi hawawajali watoto wao. Hivi karibuni aina ya tano ilipendekezwa, lakini tutarudi kuiangalia baadaye. Aina hizi za malezi huangazia wigo mpana wa haiba za wazazi, wenye haiba ya amri na kuhitaji hadi uhuru kamili, na kuanzia hasimu na wasiojibu mpaka wenye upendo na wasikivu. Kila aina ya malezi, mabavu, kutoa uhuru, mamlaka na kutokujali, ina sehemu yake. Ili kuelewa jinsi ilivyo kukua katika malezi ya wazazi waliopo kwenye makundi haya, tunaweza pata picha katika maisha ya watoto wanne. Wazazi wanaolazimisha utii. Wazazi wa Sara hulazimisha utii. Wanampenda binti yao, lakini wanaamini kwamba masharti makali humfanya Sara awe na heshima na akubalike na jamii. Kama Sara akilia, huambiwa anyamaze. Kama akimjibu mzazi, huwekwa kwenye kona ili atulie. Kama akisahau kufanya kazi zake za nyumbani, haruhusiwi kucheza na wanasesere wake. Sara anajifunza ya kuwa kudidimiza hisia zake na kufanya majukumu yake ni njia ya kumaliza siku. Kupata upendo wa wazazi wake na kuacha kuwachukiza inambidi kuwa msikivu. Kwa sababu Sara hakuwahi ruhusiwa kufanya maamuzi mwenyewe au kufuata matakwa yake ya ndani, kama mtu mzima hajui ni kitu gani hasa anachokitaka. Anaanza kuishi maisha yanaonekana kwa wazazi na jamii kama ni mazuri, lakini huenda akawa hana furaha ndani yake. Wazazi wanaotoa uhuru. Wazazi wanaotoa uhuru kama Wapita wanampenda mtoto wao wa kiume sana na wanaamini katika kumtimizia matamanio yake na kumpa uhuru wa kutokusema hapana. Peter hufurahia namna anavyoamudu kikamilifu wazazi wake na kupata kila anachokitaka. Kama hataki kutembea, atabebwa. Kama anataka barafu cream, atapata barafu cream. Kama anataka kucheza michezo, basi ataicheza usiku kucha. Peter amekuwa bila mipaka na anafanya kile anachofikiri ni sawa. Hajawahi kabiliana na changamoto na hakujifunza namna ya kuhimili hisia zake. Hali ya kupata kile anachokitaka imemfanya kuwa mtu anayeshindwa. Kadri anavyokuwa mkubwa, ndivyo anavyofanya matendo yasiyo na msingi na hajui mipaka yake. Wazazi wenye mamlaka. Arthur ana wazazi wenye mamlaka na kuheshimu mahitaji ya mtoto wao, lakini wanaamini watoto wanahitaji uhuru wenye mipaka kwa kiasi fulani. Arthur anaweza kucheza kwa uhuru, lakini pale anapomaliza anatakiwa kufanya usafi. Anaruhusiwa kula barafu krimu, lakini kwa siku ya Jumapili pekee. Muda wa kuangalia TV umewekewa kikomo cha dakika 30 tu kwa siku. Kama kuna changamoto, wazazi wa Arthur humsikiliza kile anachokisema na huweka mezani masharti. Kwa upande mwingine, hawampi nafasi ya kuwaendesha ama kutumia zawadi ama adhabu. Arthur anajifunza ya kwamba mambo mengine ni magumu, lakini wazazi wake wanampa msaada wote anaohitaji kukabiliana nayo. Anatengeneza nguvu ya kukabiliana na changamoto na kuendelea kufuata maslahi yake na vitu anavyovipenda. Awapo darasani hutoa maoni yake kwa ujasiri na heshima. Wakati wa mapumziko anaweza kuonyesha hisia zake na kuwa huru. Kama mtu mzima anakubaliana na masharti pale tu yanapokuwa yamejadiliwa na anapohisi ameyaelewa. Wazazi wasiojali. Wazazi wasiojali siku zote hawapo katika maisha ya watoto wao. Mara nyingi Nora hujihisi yu mpweke duniani. Anapata uhuru kamili kufanya chochote anachokitaka na ana fikra nyingi, lakini hajawahi pata ushauri wowote, mapenzi, upendo au kupewa umakini. Nora amegundua ya kuwa haijalishi kipi anafanya, kwa sababu hakuna anayejali, kukosa kupewa umakini kumemfanya kukosa uaminifu ndani yake na kwa wengine. Amekuwa hajiamini na kushindwa kutengeneza mahusiano mazuri na ametengeneza picha hasi kuhusu yeye. Ili kuzuia kutokuhisi hastahili upendo, anajaribu kutokuhisi chochote kabisa. Wazazi wanaojihusisha sana. Katika miaka ya karibuni, wazazi wanaojihusisha sana wapo katika kila kipengele cha maisha ya mtoto wao na hujulikana kama aina ya tano. Wazazi hawa hujulikana kama majembe ya barafu, hutoa vikwazo mbele ya watoto wao, au helikopta ambayo hupaa na kusimamia kiundani kila kipengele cha maisha ya mtoto wao. Kwa vile hawawezi mwachia mtoto wao afanye chochote peke yake, watoto hawawezi kujifunza jinsi ya kukabiliana na changamoto wenyewe. Tafiti huonyesha kwamba watoto hawa hawapendi kutatua matatizo magumu. Wanakosa uvumilivu na huenda wakawa wanapoteza muda kugomea kufanya kitu kinachohitaji jitihada nyingi. Tafiti na taarifa za nyuma. Kwa vile tafiti nyingi za malezi msingi wake upo kwenye ripoti binafsi na zilifanyika nchini Marekani na Ulaya, haijawa wazi kwa namna gani nguvu ya madhara iliyoangaliwa inaweza himili katika mazingira yaliyodhibitiwa ya kimajaribio au katika sehemu zingine za dunia. Aina nne za malezi zilitambulishwa na mwanasaikolojia Diana Baumrind. Kwa malezi bora, anashauri weka usawa kati ya hali ya uhitaji na usikivu. Ongezea hilo na maneno ya busara kutoka kwa Maria Montessori: kamwe usimsaidie mtoto kwenye kazi ambayo anahisi anaweza ifanya, na wazazi wanatakiwa kufanya vizuri zaidi. Unafikiri nini? Je, wazazi wanatakiwa kukimbilia aina moja ya malezi au wachague kipi bora cha kufanya katika hali yoyote, ili hali hawamtelekezi mtoto au kumnyanyasa? Kupakua video hii bila kuwa na muziki wa chini chini na kujifunza zaidi juu ya mada hii, tembelea sproutsschools.com. Kwa makala ya bure ya darasa la ufundi la malezi, angalia fungo kwenye maelezo hapo chini.